Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 15. Nicholas Mbanga. Huyu ni mlanguzi wa mazao ya shambani. Amekuwa akikusanya mazao mengi sana kutoka mashambani mara wakulima wanapolima. Lakini hata yeye amekuwa ni mkulima mkubwa sana. Ni huyu aliyepewa zawadi ya trekta na waziri mkuu mwaka jana, akiwa kama ni mkulima aliyefanikiwa zaidi na kuleta mchango mkubwa sana kwenye kilimo. Ijapokuwa inajulikana hivyo kuhusu ukulima wake, lakini upande wa pili ana maduka makubwa sana ya vipuri vya magari yaliyopo Masika mkoani Morogoro. Maduka hayo yanasimamiwa na mtoto wake wa kwanza anayefanya kazi ya uhasibu mkoani humo katika idara moja hivi nyeti ya serikali. Ni maduka hayo ndiyo ambayo humfanya awe na safari nyingi za Morogoro kuliko za kwao Itandula. Hawa ni watu wachache tu kati ya 9 waliokutana usiku huu kumpokea mwanachama mpya wa genge hilo ambalo linaundwa na watu mashuhuri na wenye ushawishi Kipagamo. Wote walisimama ana pale ili kuweza kujitambulisha majina yao na nafasi zao pia. Na wa mwisho alikuwa ni diwani wa kata ya Isimikinyi Bwana Saidi Ngoroto.
Mimi naitwa Saidi Ngoroto, ni diwani wa kata Isimikinyi, moja ya kata yenye mafanikio makubwa sana hapa Kipagamo. Kwa furaha ya kundi hili, kijana unaonekana shababi kama wewe, basi mimi na kutunuku saa yangu hii ya mkononi. Hii saa nilipewa zawadi na waziri, hivyo nakupatia wewe kwa sababu nimekuwa kila siku nasema hapa kwamba tunakosa kijana, na huku sisi wote umri wetu kama unavyoona hapa umekwenda sasa. Kijana hapa ni Mwalimu Halidi pekee, lakini tunalazimisha tu kumuita kijana kwa sababu ya kukosa vijana wengine. Hivyo karibu sana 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 sana.
Alimkaribisha huku akivua saa yake kutoka mkononi mwake na kumvalisha Kasasa. Diwani Saidi Ngoroto ni mtunzi pia wa mashairi mengi sana. Baadhi ya mashairi yake yamekuwa yakitumika kwenye sherehe mbalimbali za kufunzia. Lakini pia ni mjuvu wa kuweza kughani mashairi hayo kwa sauti yake murua, huku akitumia lafudhi ya kimwambao kuweza kughani kunogesha shairi. Ufundi huu ndiyo hasa uliompa umaarufu kiasi cha kushinda udiwani. Wakiwa njiani kuelekea kwenye kikao, Mwalimu Halidi Nasibu aliendelea kumfundisha Kasasa ndani ya gari.
Unajua, Kasasa nimekuamini sana mdogo wangu. Nimeamua kukushirikisha kwenye chanzo cha tajiri wangu sasa. Na Kasasa, nafanya hivi kwa sababu shemeji yako Sesi amependekeza uwe ni msimamizi wa mabasi yangu yote matatu. Sikuwa na shaka kabisa kuhusu ushauri wake.
Kwanza umetoka kwa mtu ambaye nampenda sana. Pia wewe ni mtu ambaye nakufahamu vizuri sasa. Lakini pia nimeguswa na maisha yako kwa kiasi fulani hivi. Sasa ni hivi, zile daladala licha ya mchana kufanya kazi ya abiria, lakini zina kazi maalumu ambayo lazima uijue. Na ni kazi hiyo ambayo inaniingizia pesa nyingi sana. Sana sana sana. Kuliko vile vishilingi 35,000 vile ambavyo kila siku mnaniletea. Vile vijihela ambavyo mnaniletea huwa nanywea nywea tu juisi huko mitaani na kununua peremende za kuchangamsha mdomo. Lakini pesa yangu ya kula na ya kuishi haitoki kwenye pesa ambazo mnaniletea. Na leo ndio utakwenda kuijua kazi nyingine gari zile.
Mwalimu Halidi alizidi kujitapa, akiamini kwamba anamshawishi. Walikata kona kuelekea kwenye pori lenye kiza kizito, kuelekea upande wa shuleni. Kapori haka kana njia nyembamba hivi kidogo. Kanjia haka kamefungwa na miti ya mianzi pande zote mbili. Ghafla gari inazimwa taa na kutembea bila kuwasha taa. Walipaki kwenye moja ya kichaka. Akili ya Kasasa ilianza kuhisi kitu. Alitamani kupata nafasi ya kutuma taarifa kwa wenzie. Uzoefu wa kijasusi unamfanya awe ni mvumilivu na kutaka kujua zaidi nini hasa kinaendelea. Mwalimu Halidi aliigundua hali hiyo.
Kasasa, usiogope. Nimekuambia tangu mwanzo kabisa. Nataka nikufanye uwe na pesa kama zangu au zaidi ya zangu kabisa. Inategemea na jitihada zako. Lakini usije kuthubutu kuacha ukondakta. Haya, tushuke. Tutembee kwa mguu sasa, umbali ambao umebaki.
Walishuka na kuelekea kwenye kanjia ambacho mchana wanafunzi watoro na waliochelewa hukitumia kuweza kuingia shule kuwakwepa walimu. Ni kanjia anako kafahamu vizuri kabisa, kwa kuwa na yeye alikuwa ni mmoja kati watumiaji wazuri kabisa kipindi anasoma Kipagamo Sekondari. Waliingia ndani ya darasa na ghafla aliziona sura 9, ambapo 5 anazifahamu barabara kabisa. Ni sura ya mlinzi wa shule, madereva watatu wa basi za Mwalimu Halidi, na pia aliiona sura nyingine ya mwalimu mkuu wa shule ya Kipagamo Sekondari, ambaye alikuwa ni mwalimu wake mkuu. Lakini alifanikiwa kuficha mshangao ule kwa tabasamu la uvuguvugu hivi. Watu wale 9 wote walisimama kuonesha heshima kwa Mwalimu Halidi, akiwemo mkuu wa shule pia. Kikao kilianza mara moja ndani ya mwanga hafifu wa mshumaa uliowashwa ndani ya darasa lile.
Sawa, kama nilivyowaambia, leo nitamtambulisha mwenzetu mwingine mpya kwenye kazi yetu. Anaitwa Noah Kasasa. Tutakuwa naye kwenye kazi yetu hii ambayo hutupatia riziki.
Sauti ya Mwalimu Halidi ilisikika ikizungumza kwa sauti ya mamlaka, tofauti kabisa na alivyoizoea Kasasa. Baadaye alimgeukia Kasasa.
Kasasa, karibu sana kundini. Hii ni familia yako mpya ambayo ukitumia vizuri utaishi maisha utakayo. Lakini ukijifanya mjuaji utajuta. Wallahi nakwambia utajuta. Familia hii ina jumla ya watu 14. Hapa tupo 10 tu, lakini wanne hutakuja kuwajua milele na milele. Ni watu wakubwa sana hapa mkoani Kipagamo na nchini kwa ujumla. Hata hao wenzako hawajui pia. Ni mimi peke yangu ambaye nawafahamu. Na ni wanausalama, lakini pia ni wapelelezi wetu. Kabla hujawaza hata kutoa siri, watu hawa tayari hukujua. Ndiyo maana tumekuwa salama muda mrefu sana kwa sababu ya watu hawa. Narudia tena kusema, hutokuja kuwajua milele.
Ghafla zikaingia arafa 4 kwenye simu yake kwa namba 4 tofauti ambazo alizitambua zikimwambia, karibu sana, upo sehemu salama kabisa. Ndo maana hata nguo yako ya ndani uliyovaa leo tunajua kama ni ya rangi nyekundu na tena imetoboka. Alikutwa na mshangao mkubwa sana. Upelelezi wote ukaisha. Ghafla watu 10 wote akiwemo mwalimu Halidi wakacheka na kumwambia ni kawaida. Baadaye akashikishwa bunduki na kuambiwa ainyoshe juu na kuyafatisha maneno atakayoambiwa.
Noah Kasasa, itikia naam. Naam. Na kuomba fuata kila neno ambalo nitakwambia. Sawa? Ndiyo, ndiyo mkuu. Mimi Noah Kasasa. Mimi Noah Kasasa. Nimekubali kujiunga na familia hii. Nimekubali kujiunga na familia hii. Na naahidi kufanya kazi kwa bidii na usiri mkubwa. Na naahidi kufanya kazi kwa bidii na usiri mkubwa. Nipo tayari kujiua au kuuawa. Nipo tayari kujiua au kuuawa mara nitakapolazimika kufanya hivyo kwa lengo la kutunza siri ya familia. Mara nitakapolazimika kufanya hivyo kwa lengo la kutunza siri ya familia.
Aliyafata maneno hayo na baadaye akasalimiana vyema kwa kuwashika mikono watu wale 9 akiwemo mwalimu Halidi.
Ehehe. Karibu sana kwenye familia yetu. Karibu sana.
Alikaribishwa na baadaye kupelekwa nyuma ya choo na kwenye jiwe ambalo wakati anasoma alitumia kuota jua. Jiwe likasukumwa pembeni na akaoneshwa silaha mbalimbali zikiwemo bunduki.
Hapa ndipo tunapotunza vifaa vya kazi. Utaratibu wa kuvichukua utaambiwa baadaye, sawa? Na zile rafa ambazo ulitumiwa ni za hao watu wanne ambao nilikuambia. Hutowajua, japo zimekuja kwa namba za ndugu zako.
Tukirudi katika matukio ambayo huendelea Kipagamo. Watu Kipagamo walipatwa na mstuko mkubwa sana baada ya kuona mwili wa mganga wao mashuhuri Dr. Mlingoti ukiwa umelala pale chini, huku shingoni akiwa na jeraha kubwa sana na huku fuko lake la mifupa likiwa pembeni na kidonda chake kikizongwa zongwa na nzi pale chini. Kundi la watu lilizidi kumiminika kushuhudia tukio lile, tukio ambalo lisilokuwa la kawaida.
Aise, yaani huyu bwana aliweza kumkamata mchawi barazani kabisa. Alafu leo amenyonywa damu yeye mwenyewe.
Ah, ndio hivyo mwenzangu, ukijua hili na wenzako hujua lile. Hakuna mganga wa kuweza kila jini mwenzangu.
Ah, ni kweli majini ya hapa yana nguvu sana haya. Labda itakuwa amekosea masharti jamani.
Basi watu waliendelea kuongea pale chini, huku mwili ule ukiwa haujafunikwa.
Kuna nini tena hapa?
Mkasti akiwa na chupa yake ya pombe ya kienyeji maarufu kama Ulanzi aliuliza.
Anauliza nyinyi, mmerundikana nini tena? Au na leo tena amechinjwa mwingine? Wale waganga wenu wale hawajaanza kazi mpaka vifo viendelee.
Aliendelea kusema huku sasa akilikaribia kundi hili la watu waliozunguka mwili wa marehemu.
Amadi, mama yangu we. Mchimba kisima leo kaingia mwenyewe. Huyu si mganga huyu tena. Huyu si mganga huyu. Tena amekwenda yeye.
Alisema Mkasti baada ya kuona mwili wa Mlingoti pale chini.
Alafu tena, yaani nyinyi msiotumia pombe mnatuonaga sisi walevi kama tuna akili chache kuliko nyinyi msiokunywa. Ukiacha ya jana niliyowaambia, lakini leo sasa, kwa nini hata mimi mlevi nilielewa hapa, nimeona kuna haja ya kufunika kuna haja ya kumfunika marehemu huyu wakati tunasubiria polisi. Lakini nyinyi msioelewa, naona ni sawa tu, akabaki hivi hivi. Hamjali.
Alisema hivyo Mkasti huku akimpokonya kanga mwanamama mmoja hivi na kuufunika mwili wa marehemu pale chini.
Najua leo sitobebwa msobe msobe, na hata kesho atakapokufa mganga mwingine sitobebwa msobe msobe pia. Nani aliwaambia bunduki urogwa na uchawi? Tangu enzi zile za Kinjikitile Ngwale zile mpaka sasa mnaamini mnaweza kuigeuza risasi kuwa maji, eti kwa hii mifupa ya mbuzi na hata malimao. Ha! Eti mashe mashe piu, piu za kichwa. Watu walikufa nyinyi. Tatizo lenu pia msomi. Mngesoma basi mngekutana na mstari mahala umeandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Hakuna aliyemjibu kitu chochote pale. Wengi walishangazwa na uamuzi wake wa kuitupa ile chupa ya pombe na kuufunika kanga mwili wa marehemu.
Na tena kama mjui, kama ni jini basi kiboko yake ni Mungu, sio hao waganga ambao ni wachawi wenzao bwana. Mpo eh?
Mlevi Mkasti aliendelea kubwabwaja kwa sauti. Sasa kilichomuua Dr. Mlingoti ni nini? Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.